Wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba na ni shabiki pia na ni kiongozi kwenye ile tawi. Wewe binafsi yako maamuzi ya goli yale huna shida nayo. Ile goli huwezi kumlaumu moja kwa moja Camara, na wewe unaamini makosa ya kibinadamu, si ndio? Lakini kabla hujaenda kwenye hizo rekodi ambazo mmewahi kuifunga Yanga mara sijui mara miaka 7 miaka mingapi?
Ndio.
Kiongozi kama mzee wetu Crescentius Magori alitweet, alipost, aliandika maoni yake kutokana na ile tukio la goli. Naamini wewe unajua alichokizungumza. Na hakusema mara, hakuposti mara moja kama labda alikuwa amepanic, aliposti ya kwanza, akaposti ya pili. Ya kwanza akasema Camara nakuita mara tatu. Akazungumza mambo mengi mpaka huko Conakry Guinea alichotokea kila kitu. Na pili akasema nitazungumza pakikucha. Lakini palipokucha kuzungumza. Unafikiri nini kilimsukuma kiongozi wa daraja la kiwango cha Magori kumshutumu golikipa wa klabu, na inasemekana yeye ndo katika mchakato wa kusajili yeye alikuwepo? Unafikiri Magori nini kilimpeleka pale? Nini kilimsukuma kufikia vile? Wakati wao mlaumu golikipa.
Unajua ile mechi viongozi walishamaliza maandalizi yao. Benchi yani jinsi walivyoitayarisha timu.
Una maana gani kusema viongozi walimaliza?
Yani walikuwa wanaenda pale uwanjani 100% ushindi leo upo. Benchi la ufundi hali kadhalika.
100%. Sasa mpira hujachezwa unakuja na matokeo 100% Uchebe. Hata Yanga alijiandaa.
Mpira hauchezi tu pale dakika 90. Umeona? Mpira kwanza kabla ya mechi una maandalizi unaweza kuyafanya. Umeona? Kambini.
Kwa Simba mlifanya peke yenu, Yanga hakufanya.
Yani maandalizi wa Yanga wamefanya, lakini sisi viongozi wetu waliona maandalizi tuliyofanya ni ya babu kubwa.
100% unaitoa wapi? Ndio ina 100%.
100%. Yaani viongozi walikuwa wasema maandalizi haya tuliyofanya, nyanja zote, yale maduka yote tumeyaweka pembeni. Vijana tumewaona wachezaji ni wazuri. Umeona? Lakini kocha mwenyewe aliwahakikishia viongozi kama ushindi mara hii tunaenda kupata. Sisi mashabiki tulikuwa tuna hamu sana na ile dabi. Na tushajua kama dabi hii tunaenda kuibuka sisi na ushindi. Kwa hiyo ukishakuwa na matokeo na matokeo ya design kama hiyo.
Maana yake Magori alikuwa na matokeo mfukoni.
Sio matokeo mfukoni, yani maandalizi ya namna kama hiyo.
Kwa na 100% unashinda.
Umeona? Kwa hiyo ikatokea mistake kama ile. Unajua mchezaji wa mpira na mshabiki kwenye matukio yakitokea wanakuwa na moyo mmoja. Mchezaji anaweza akawa amekasirika ndani ya mpira akampiga mtu hata ngumi kutokana na ile hasira ya mpira. Na shabiki ndio hivyo hivyo, na unakuta hata mashabiki wengine wanaanguka wanakufa. Yaani mchezaji na mshabiki hiyo anayependa timu yani ni jambo moja. Kwa hiyo Magori naye ni binadamu, kiache kiongozi ni binadamu, naye pia ni mshabiki wa Simba, anaipenda Simba. Kwa hiyo yeye aliona pengine Camara ule mpira ingeuacha ungetoka nje. Lakini sisi ni mashabiki ndio tunaona hivyo. Mchezaji hawezi kuona hivyo, mchezaji lazima ahakikishe. Kwa mfano Camara ingesimama, ule mpira ulikuwa unakwenda kama ndizi hivi. Haya, wengeingia wavuni, aingelaumiwa ni nani? Si tungemlaumu yule yule Camara. Kwa nini hakuruka kufuata?
Ungeingia ule mpira ungeingia golini ingekuwa sio goli, si direct kick ilikuwa.
Umeona?
Ungeingia moja kwa moja hujaguswa na mtu wala ungekuwa una shida. Wangechukua wangeweka goli kick Simba wangeanza. Au unahisi mwamuzi asingekuwa na utambuzi wa sheria kama angelita kati?
Mambo kama marefa yetu anatokea alafu anaonyesha kati, ndugu yangu.
Kwa aibu ya dunia hiyo.
Mambo mengi yashafanyika hayo.
Indirect kick wavuni alafu aita kati. Kwa hiyo Camara alichokifanya alikuwa kwenye mazingira kama mchezaji alikuwa kwenye mazingira sawa sawa.
Na alafu Camara hali yake pale alipokuwa anataka yeye, kwa sababu tuna zile dakika Simba alikuwa amewini mchezo na dakika zilikuwa zinakwenda, yeye target yake audake hapo aanzishe haraka haraka. Umeelewa? Kwa sababu alishajua wachezaji wa Yanga wote wako nyuma huku kwangu, ni udake mpira alafu nianzishe haraka haraka. Umeona? Lakini ndio hivyo unapopanga mpango wako na wengine na mipango inatokea. Kwa hiyo Magori alimlaumu golikipa wetu kutokana na kama ushabiki tu, aliingiza ushabiki pale.
Aliumia kama shaka.
Aliumia kama shabiki. Na ndio maana baadaye aliposema taongea hakuongea tena, kwa sababu alijua baadaye kweli nilikosea kuandika yale maneno. Kwa hiyo hata wachezaji nao alikosea.
Kwa Magori alikosea.
Ni binadamu.
Kosea kufanyaje? Kumshutumu mchezaji.
Alikosea. Si binadamu ndugu yangu. Ubinadamu kwani binadamu hata rais akosei?
Rais
Tubaki hapa hapa kwa Magori, sio kwa rais mbali sana.
ndio maana anasema binadamu yoyote, binadamu usiogope. Hata rais anakosea na anafika baadaye anawaambia wenzake, bana hapa nimeteleza. Japo kama wananchi huko hatuambiwi, lakini hapa nimeteleza, ili jambo tulifunike tuende mengine. Kwa hiyo ni binadamu. Kwa hiyo Magori naye pale alikosea kuandika ile klipu, na sisi kama mashabiki tumemuelewa, lakini tumemsamehe. Umeona? Ukiangalia Camara ni goalkeeper bora. Ndugu yangu, hata jana mechi ya jana umeona.
Kipa bora tena.
Camara bado yuko kwenye goalkeeper bora.
Magori kamlaumu kwenye Coast 2-2. Kamlaumu na kwenye Yanga, bado ubora mnamweka wapi bwana?
Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Ubora maana yake nini?
Musa Camara ndio msimu wake wa kwanza kucheza kwenye ligi. Ushanifahamu? Yani unapokwenda ugenini lazima kuna mistake zinakutokea kwa sababu ni maisha mapya unaanza. Lakini pia ule ugeni. Nyinyi amwangalie hata huyu Diarra huyu. Ukichukua kile kipindi cha kwanza Diarra alichokuja. Umeona? Alikuwa anafungwa magoli ya mbali. Sijui nani pale Azam Complex shafungwa magoli ya mbali. Diarra kuna mpira anadaka unateleza. Yashatokea kama hayo kwa sababu alikuwa kwenye ugeni wa ligi. Hata ukimchukua Aziz Ki wakati anaanza Yanga alipata tabu sana, akawa anawekwa benchi paka na nani? Feitoto. Watu mpaka tukasema kweli huyu ndio wa kutangazia saa 9 za usiku, mchezaji wa kutangazia saa 9, kwa sababu alikuwa na ugeni wa kwanza. Hata ukiwachukua akina Emmanuel Okwi, ukiwachukua akina Chama, umeona hawakuja tu wakawika moja kwa moja. Hii ni ligi. Umeona? Kwa hiyo Camara anayoyapitia ni ugeni kwenye ligi. Lakini kwa msimu huu unapomalizika, msimu wa mwakani, yale ambayo aliokuwa madhaifu aliyokuwa ameyafanya, na kila madhaifu anakuwa anajirekebisha kwa sababu ana benchi zuri la ufundi. Makocha kocha wa mpira, kocha wa magolikipa ni kocha mzuri. Kwa hiyo mimi naamini yale ni madhaifu tu ya kibinadamu na ni ugeni kwenye ligi. Lakini Camara tusiangalie madhaifu yake, tuangalie mazuri yake. Yaani kipindi kifupi Camara ametutendea makubwa. Sio kufungwa na Yanga ndugu yangu. Ile mechi ya Al Ahli Tripoli ile ilikuwa tunaondoka. Zile dakika 88 sijui ile 88 87 Mabululu. Angalia pale. Sasa je, leo kukosa ubingwa wa ligi NBC ambao sisi tushauchukua mara kibao, mara zaidi ya mara 20, na alafu kwenda kukosa kuingia makundi ya shirikisho. Maumivu yangekuwa wapi makubwa? Si kule. Leo tungekuwa tunaishi wapi? Yaani Simba tusingeingia makundi ya shirikisho. Leo tungekaa hapo.
Ina maana sasa hivi kwa ubingwa mkikosa sio kitu.
Yaani nakwambia vipi? Maumivu makubwa. Ngoja nimekwambia vipi? Ni bora kukosa ubingwa kuliko kuto kuingia katika makundi ya shirikisho.
Bora kukosa ubingwa ndani.
Ndio maana nakwambia Camara lile goli aliyopiga Mabululu ile. Dakika ilikuwa dakika 87 nadhani. Umeona lile, yani clear goli. Umeona Camara kada kapangua. Sasa yale mazuri yale aliyotufanyia kwenye ile mechi tu, tunatakiwa tumshukuru msimu mzima huu. Yaani ile goli kama Mabululu ingetufunga lile. Yaani pale pale kwanza mashabiki tungetoka uwanjani. Kwa sababu ingelikuwa 2-1 hiyo tushafungwa. Ina maana dakika 87 ile hata tungepata goli jengine ingelikuwa hamna kitu. Umeelewa? Ingekuwa 2-2 ile. Umeona? Ingekuwa bado tumetoka. Kwa hiyo Camara kafanya mambo mengi tu mazuri, mengi tu mazuri. Kwa hiyo hata kule Libya tulipokwenda, umeona, man of the match kwangu mimi nilimuona Musa Camara. Kwa hiyo kuna matatizo, kuna mistake zingine hatutaki kumlaumu goalkeeper kwa sababu yeye goalkeeper alishafanya uwezo wake. Yale ni mistake za kibinadamu. Mbona maforward wanakosa magoli? Umeona? Yaani kukosa goli forward na kuruhusu goli la kizembe goalkeeper ni kitu hichi kimoja.
Yaani unataka kuniambia kwamba ile nafasi aliyopoteza Ateba dakika za kwanza tuna Djigui Diarra na nafasi aliyopoteza aliyoigharimu Musa Camara, kumbe ni kitu cha sawa tu.
Ni kitu kimoja, yule kakosa goli, huyu kafungwa goli ya kizembe. Yaani yule kama ingepata goli.
Mshambuliaji akikosa goli, point inabakia moja.
Ndio maana nakwambia vipi?
Goalkeeper akitoa goli, point tatu mmepoteza.
Makosa huwa tunaona sana kwa goalkeeper. Huwa tunashindwa kuyachukua yale makosa ya washambuliaji.
Lakini juzi hata Ateba alikosea maana.
Umeona? Kwa sababu Ateba yeye mwenyewe pengine aliamini anaweza kupata goli kutokana na uzuri wake na performance yake. Lakini ule mpira kama ilikuwa kumpa Kibu. Yaani kwa sababu Diarra alikuwa kashajaa.
Yaani ule mpira ulikuwa na option hizi mbili. Kabla ya kumfuata Diarra ilikuwa upige tu pale pale, kama vile alivyopiga Balua, Edwin Balua, au pige tu pale pale, umeona, au ampe Kibu Denis, kwa sababu Kibu Denis alikuwa kashaachia pembeni, umeona. Lakini yeye mwenyewe kama vile alivyoahidi nitafunga, na akajua hapa sasa ni nafasi ya kufunga, alijiamini 100% anaenda kufunga, lakini Diarra akaonyosha mkono akaenda kautoa. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni yetu. Mechi ilikuwa ni yetu, wachezaji wamepambana, tunawapongeza kwa upambanaji wao. Tunaamini timu yetu ni mzuri. Kwanza mimi mpaka saa hizi naamini Simba tuna timu bora. Simba tuna timu bora, na pia kwenye mbio za ubingwa bado tuna asilimia kama 60 za kwenda kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa sababu kwanza dirisha dogo ili usajili nini hii tunasema raundi ya kwanza. Duru la kwanza. Vilabu vikubwa ambavyo vinatupa pressure kwenye ubingwa tushacheza navyo.
Ikiwa na maisha ya Yanga,
Kimoja katufunga. Lakini pia hawa Azam na Yanga bado hawajacheza. Umeelewa? Lolote linatokea. Ina maana hii mechi ikienda pacha kwetu sisi ni nafuu. Hii mechi kama atafungwa Azam kwetu ni nafuu. Hii mechi akifungwa Yanga, hii mechi ni nafuu. Kwa matokeo yote inatubeba sisi. Kwa sababu kama Azam atafungwa, ngoja basi.
Hiyo sababu kiko.